Niwaambieni wazazi, ukitaka ubadilishe hatima ya watoto, waonyeshe upande wa pili wa watoto. Usikubali mwanao, mfano kama shule ya msingi, hebu waonyeshe dada zake walio chuo. Kama ni graduation nenda nao. Lakini hata nikifundisha haya madhabahu kama imekufunga hunielewi. Na ndio maana leo lazima tufanyie kazi. Kuna watu tunawafundisha mambo ambayo wengine wanabadilika, wao hawabadiliki. Madhabahu haikutaki uelewe. Unahubiri yeye anambishia. Hata nikihubiri hapa nikitoa andiko na yeye anakupa andiko la kuzimu. Upishi ule sio wa kwako, ni wa ile madhabahu. Tukitaka kutengeneze nia za watoto ili na wenyewe waseme tofauti na sisi, waonyeshe, waambie hebu twendeni, twendeni. Ukaona kwenye graduation ya dada yenu, kako la 4 la 5 kamekaa pale, kanaanza kumuona dada yake amevaa joho, tayari usemi wake unabadilika. Anaanza kusema na mimi lazima nije nivae ile joho, na mimi lazima nije kitu fulani fulani. Na ndio maana usiwaache watoto nyumbani. Unapowaacha watoto nyumbani wanakosa ya kuyaona ili waseme. Hebu wafungulie mema wayaone kwa jina la Yesu Kristo, ili watakapoyaona wapate ya kusema, na watakaposema itakuwa vile vile kwenye maisha yao kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu, leo nasema madhabahu iliyonishikilia iniachie, iniachie.